Kumponya mke wangu.
Piga Yesu makofi.
Mke wangu ameponywa, yani alikuwa anateswa na nguvu za giza, sasa hivi anaanza kujisikia vizuri kabisa. Nadhani alikuja Jumapili iliyopita kushuhudia hapa, naye alishuhudia pia. Ushuhuda wa pili ni mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa sipendi kabisa, yani wa familia yangu wanaenda kanisani, mimi sitaki kabisa kuja kanisani. Nakaa tu nyumbani, lakini sasa hivi natamani mwenyewe, yani sasa hivi najisikia hamu ya kuja kanisani kabisa.
Piga Yesu makofi.
Yaani miaka mingi sana.
Ukienda kanisani
Mimi nilibatizwa Efata. Nilipobatizwa nikaanza kusomea mafundisho tu yale ya wokovu, baadaye nikaacha. Nikaona sasa nikiingia kanisani naona kama yani mbona sasa nini tena hii? Ikabidi nikae tu nyumbani. Nimekaa sasa ndo tangu siku hiyo, ilikuwa ni mwaka miaka zaidi ya miaka mitatu nyuma. Sasa baada ya mke wangu kuja, na mke wangu alikuwa anaomba sana mimi niende kanisani. Wakiondoka asubuhi kwenda kanisani, mimi nawahamasisha wao waende kanisani, lakini mimi nabaki nyumbani. Sasa na nauli kila kitu nawapa.
Unawapa na nauli.
Na hata siku hiyo mke wangu anataka kuja hapa, nikamwambia nenda, akaja akafungua. Sasa alikuja akanielezea na mimi nikaja, mtumishi wa Mungu akaniombea. Tangu aniombee, yani sasa hivi yani moyoni mimi najisikia kwamba yani muda wote najisikia kwamba nataka tu Mungu tu, yani najisikia tu yani nataka kuwa kwa Mungu muda wote. Kwa hiyo mimi ni ushuhuda ambao Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwangu katika maisha yangu. Naona kama ni mwanzo mpya wa maisha yangu sasa umeanza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pigia Yesu makofi.
Alafu kingine, mtumishi wa Mungu wakati familia yangu ilipofika hapa akamwambia mke wangu, mume wako apokee pesa. Kabla ya hapo nilikuwa sijielewi, yani sielewi, yani kama marehemu tu, yani kama mtu kama mtoto mdogo ambaye yupo. Ni tunakula sawa. Tunakula bila kupungukiwa, lakini ile uwezo wangu wa kufikiria namna gani ya kufanya tupate haupo. Lakini siku hiyo hiyo Jumapili hiyo hiyo niko nyumbani, nikajisikia tu nashukuru kuna biashara akanipatia. Sasa nikaipata, nikaijua biashara kwenye mitandao siku hiyo. Kwa hiyo waliporudi tu nyumbani nikasema, nabii amesema upokee pesa. Nikasema, akasema hivyo. Na kweli mbona mimi wakati huo huo ambapo muda huo ambao umesema na ndio muda huo ambao nilikuwa na nini napata taarifa za hiyo biashara. Na kweli hiyo biashara nilipoanza kuifanya nimepata changamoto ndogo ndogo, lakini sasa hivi naona yani kadri ninavyozidi kuifanya napata akili ifanyie vipi, napata akili ifanyie vipi. Amini usiamini, wiki iliyopita nikafanya biashara nikapata faida bila kupoteza hela. Na nimepata mwelekeo sasa kwamba yani niliwekeza mtaji wa 300,000 nikapotea, nikawekeza mtaji wa 30,000 ikapotea. Sasa hivi nilipowekeza nilikuja kwenye maombi kwa mtumishi hapa, nilikuwa nimewekeza shilingi 30,000, niliporudi nikawekeza shilingi 30,000 ikawa shilingi 60,000, ikaongezeka mpaka nikaja nikapata dola 100 kama dola 100 na kitu hivi. Kuja kutoa ile hela nikawa nimepata faida. Yaani sio faida of course, lakini hela mtaji umerudi. Na nimepata mbinu nyingine zaidi ambapo hata kama nikiweka milioni 1 au milioni 2, ile hela haitapotea na nitapata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo ile siku ambapo mtumishi alisema kwamba umepokea hela, na kweli niliona nimepokea hela kuanzia siku. Na ni ushuhuda huu, na mimi naamini ipo siku tena nitakuja kusimama hapa mbele. Hii siku ikumbukwe, nitakuja kusimama mbele tena kwa kutoa ushuhuda mwingine zaidi.
Pigia Yesu makofi. Nyanyua mikono yako juu. Kwa sasa umekuja kanisani ni miaka mingapi tangu uingie nyumba ya Mungu?
Yaani ni muda mrefu.
Oh.
Mimi Muda mrefu mimi niliacha kuingia kwenye nyumba ya Mungu.
Amen. Pigie Yesu makofi. Wangapi wanamkumbuka mke wa huyu kaka Jumapili, dada mweupe hivi aliyeponywa kutokwa na damu, ilikuwa itoki damu miezi 4, Yesu akamponya. Bwana asifiwe. Baada ya kumwombea, mimi nilimwambia nataka mume wako nimuombee mahusiano yake na Mungu yarudi. Ndio akaniambia kwanza huyo mtu aendeki kanisani wala hata siendi hata kumwambia, hata hawezi hata kuja. Nikamwambia kosa ulilofanya ni kukutana na nabii wa moto, atakuja tu. Haleluya! Usimkatie mtu tamaa, mwana wa Mungu. Yule ambaye haeleweki ameshindikana, hata kama anakusumbua, usimkatie tamaa. Usimkatie tamaa. Mungu atamsaidia. Mungu atambadilisha. Haleluya! Pokea kibali kwa ndugu zako. Pokea kibali kwa watu wanaombeza Yesu wako. Pokea kibali wanaokuona wewe hujaokoka. Watakuja mahali hapa. Haleluya! Sikia nikwambie, kuanzia leo hautoacha kuingia kwenye nyumba ya Mungu.
Amina.
Yesu amekusaidia.
Amina.
Utasali tena, utafunga na utakaa kwenye nyumba ya Mungu.
Amina. Amina. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Simama nyuma yake. Baba, wewe ni Mungu mwema mwaminifu. Imeandikwa, tulikirimiwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Asante kwa kuokoa nafsi hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu moto ulao. Na achilia